Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Haleluya.
Amen.
Ni raha kubwa kusimama mahali hapa na kuwa ndani ya nyumba ya Bwana.
Eza esengo kotelema esika na kati ya ndako ya Nkolo.
Kweli kuna wakati mtu anajifikiria mbinguni itakuweje,
Ya solo tomikanisaka na lola ekozala ndenge nini.
mahali watu watajua kwamba wameshinda vita waanze kuimba.
Baoyo bakoganye bitumba bakobanda koyemba.
Najifikiria raha hiyo itakuweje,
Nazokanisa esengo wana ekozala ndenge nini.
itakuwa raha ya ajabu.
Ekozala esengo moko, esengo ya makasi.
Sijui kuna mara watu wengine mnajifikiria siku tutakuwa mbinguni jinsi itakuwa.
Nakanisi te bato mosusu bozokanisa soki tokoti na lola ekozala ndenge nini.
Amen.
Amen.
Na najifikiria hivi, ukifika mbinguni
Nakanisaka soki tokokota na lola,
kitu gani utaangalia sana?
nini oyo tokotala mingi.
Au ukipewa bahati tu
Soki ozwi ngolu
uingie mbinguni,
mpona okota na lola,
tunakuwa tunasikia kuna watu wanapata hiyo neema ya kuenda mbinguni na wanarudia.
nayebi te soki okoyoka ndenge nini.
Wewe ukienda utauliza nini utatafuta mbinguni?
Soki oke kuna okotuna nini okoluka.
Umeshawahi kujifikiria hiyo swali?
Ozokanisa mpona mituna wana,
Umeshawahi kujifikiria mbinguni pakoje?
osi okomi komituna na lola eza ndenge nini.
Haleluya.
Amen.
Neno la leo
Liloba lelo
linasema
elobi
picha ya mbinguni na kuzimu.
foto ya lola mpe na lifelo.
Haleluya.
Amen.
Naweza ikawashangaza kwa sababu na mimi imenishangaza, lakini Roho wa Mungu akaniambia nilete hivyo
Bino oyo bokokamwa, nga mpe nakamwaki mpona Molimo Mosantu elobaki na ngai namema yango bongo,
picha ya Mungu na ya kuzimu.
foto ya Nzambe mpe ya lifelo.
Sijui kwamba unajipa picha ya mbinguni pakoje, kuzimu pakoje.
Nayebi te soki ozomituna foto ya lola eza ndenge nini mpe ya lifelo eza ndenge nini.
Nimewahi kuongea na Waswidi
Nasolaki na Basuédois
ambayo hawajaenda Marekani,
baoyo bakomi nano te na Amerike, me balingaka, basepelaka na Amerike, me bakomi nano te.
bana Google wanaona Amerika pako je, pale ku kompyuta kusimu,
Batalaka na Google, bamonaka ndenge Amerike eza na kati ya batelefone na bango mpe bakompyuta na bango.
wanasema nakuwa interested na USA. Ya unajisikia unapapenda.
Bakomi moto amiyoki vraiment asepeli na place wana, nano akomi nano te.
Ndivyo hivyo ukizunguka nchi nyingi za Afrika
Bongo na bongo soki otamboli bamboka ebele ya Afrique,
utakutana Waafrika wanapenda Marekani na Ulaya na hawajafika.
okuta baafricain bazosepela na Amerika mpe na Poto mpe bakomi nano te.
Nini hasababisha wapapende?
Nini oyo etindaka bango basepela na bamboka oyo?
Mtu anakokota picha ya Marekani au ya Ulaya,
Soki moto atali bafoto ya Amerike mpe ya Poto,
anapaona ni pazuri na mpaka anapatamani.
amoni baza bien vraiment, azolula.
Leo sasa kuna picha ya mbinguni na ya kuzimu.
Lelo sikoyo toza na foto ya lola mpe ya lifelo.
Picha ziko mbili na wewe utachagua moja utatamani.
Bafoto eza mibale, yo okopona moko oyo Yo moko osepeli na yango.
Haleluya.
Amen.
Na mbele yako kuna picha na kuna karatasi na kalamu.
Liboso na yo toza na bapapier na bic.
Na hiyo picha ni wewe utaichora.
Yo nde okosala dessin na kati ya papier na yo.
Utachora mbinguni na kuzimu.
Sikoyo okosala dessin oyo ya lola na lifelo.
Tuko pamoja.
Toza elongo.
Na hii itakuwa serious.
Wana ekozala vraiment vraiment ya solo.
Na kila mtu ataandika nyuma jina lake.
Na mutu na mutu akokoma kombo na ye na nsima.
Nafikiri hakuna mwenye ajue kuandika.
Na kati tokosala ndenge nini mpe lola tokomi nano te mpe lifelo tokomi te.
Unajua
Me mote alobi Molimo Mosantu apesaki ye mayele.
Noa amejenga ile ark, alikuwa haijue safina,
Noe asalaki arche de Noe, ayebaki te ndenge ezali.
lakini ameelekezwa fanya hivi na hivi na hivi. Ndivyo na sisi tutafanya.
Me Molimo Mosantu alakisaki ye ndenge ya kosala, biso mpe tokosala bongo.
Nitasoma na wewe utaelewa na utachora kulingana na jinsi niko nasoma.
Na kotanga Bible yo mpe okoyeba ndenge nini okokoma.
Kitabu cha Luka sura ya 16.
Luc 16,
Luka 16
Luc 16,
mstari wa 19 tutasoma mpaka 31, tutaenda mbio mbio, ndio maana na wewe ukichora chora haraka haraka.
Luc 16, 19 ti à 30,
Luka 16 mstari wa 19,
16, 19
16 tutasoma mpaka 31.
ti 31.
Tutasoma mpaka 31, 31. So tunaposoma na wewe utachora, uchore kiasi utaelewa mbinguni ni wapi na kuna nini na kuzimu ni wapi na kuna nini. Sawa, tunaenda. Kalamu zinaandika.
Toke.
Haleluya.
Amen.
Najua tutachagua, kuna kwenye tutatamani kwenda.
Nayebi tokopona mutu na mutu aza na esika oyo ye moko akopona.
Kila mtu atakuwa nayo picha yake ya mbinguni na kuzimu, atachagua wapi utajisikia unatamani uende.
Mutu na mutu akozala na foto na ye oyo akopona, ye moko akoluka soki lola soki na lifelo ye moko.
Tusome Luka 16
Luc 16
mstari wa 19, 19, tutasoma 31.
tobandi na 19 ti na 31.
Msichore sana, mchore kiasi mtaelewa ni wapi na wapi na hiki ni nini. Sawa? Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa unasa. Mwende polepole, msubiri kidogo, lakini hapo uelewe huu mstari wa kwanza tunaelewa kuna mtu yuko tajiri, sawa? Na anakula na avaa vizuri, kila kitu kiko sawa kwake. Mstari wa 20. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huweka mlangoni pake na vidonda vingi. Kuna hapa tunaelewa mtu wa pili ambaye anaitwa Lazaro na alikuwa masikini, wakawa wanamleta kwenye mlango wa ule tajiri, lakini ule Lazaro ana vidonda, maana yake mwili wake mbaya. Vete anasema naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Unaelewa, huyu Lazaro alikuwa masikini, ana vidonda, anakaa pale kwenye mlango ili akuwe anakula makombo yenye anaanguka kwenye meza ya tajiri,
Lazare azalaki mutu ya pasi oyo azalaki na bapota, me afandaki na porte ya mutu ya bozwi mpona aliaka ata oyo etikali na kati ya basani,
ili chakula kikianguka Lazaro aweze kupata chakula akule chenye kinaanguka.
ubie oyo bakobwaka ekwei na se alokota alia.
Biblia inaendelea inasema hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Mpe bambwa bayakaki
Maana yake hivi vidonda na mbwa vilikuwa inakuja zinaramba, vilikuwa vidonda na damu vibaya sana.
kotia lolemo na bapota na ye, mpona elakisami lokola bambwa babandaki koya pembeni na ye mpe
Mngekuwa mnasikiliza ingekuwa wasaidia sana, msichore kwa sasa kwa sababu sijasema neno mbingu, sijasema neno kuzimu, sawa? Juu maelekezo baada yake hajaja. Naona wengi wameshamaliza kuchora. Msikilize, mtachora kulingana na vile tutasoma hapa, sawa? Tunaenda vende. Mstari wa 22 panasema, ikawa yule maskini alikufa. Basi kilio kinaingia, maskini anakufa, sawa? Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa, sio kwa kiongozi, kwa Ibrahimu. Ibrahimu majina. Tuko pamoja? Akachukuliwa akaweka kifuani kwa Ibrahimu. Amen.
Amen.
Yule tajiri naye akafa. Hivi wote wanakufa, wakamuzika. Amen.
Amen.
Hapa tunasikia kuna utofauti wa watu wawili wamekufa.
Awa toyoki difera bato mibale bakufi.
Maskini amekufa, malaika akamchukua akampeleka kifuani kwa Ibrahimu.
Mobola akufi, angelu azwi ye tina tolo ya Abraham.
Lazaro anakufa, anapelekwa kifuani kwa Ibrahimu, lakini Biblia inasema tajiri naye akafa, yeye akawekwa wapi? Akazikwa, wakamzika.
Sikoyo moto ya mbongo akufaki, bakundi ye.
Ndio hapa tuanze kuchora sasa, lakini muwe makini, msikilize kwanza.
Boyoka.
23, 23. Biblia ikasema basi kule kuzimu aliyainua macho yake. Nani ameenda kuzimu? Tajiri.
Sikoyo moto ya mbongo akotaki na lifelo, atomboli miso na ye likolo,
Ameinua macho yake, maana akatizama kule juu.
atali na likolo.
Tuko 23. Alipokuwa katika mateso.
Ere akomaki na pasi.
Maana yake hapa ukisikia picha jinsi iko, maana yake kuzimu ni chini, mbingu iko juu ya kuzimu, sawa?
Soki oyoki mateya oyo elakisi lifelo eza na se, lola eza likolo.
Hapa mnaelewa mbingu iko wapi na kuzimu iko wapi. Kuna kimoja kiko chini, kingine kiko juu.
Wana boyoki lola eza wapi, pe
Tajiri akaangalia juu, akaangalia mbinguni. Yeye maana yake alikuwa kuzimu. Tuko 23.
moto ya mbongo atalaki likolo.
23 pasema alipokuwa katika mateso. Maana yake kuzimu wanafanya nini?
Ere azalaki na kati ya pasi.
Wanateseka. Akawa anateseka. So kuzimu wanateseka.
Na lifelo banyokwamaka.
Utamuona ule tajiri ikanateseka kule, akamuona sasa Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ere atalaki na lola, amonaki Ibrahimu mosika pe na Lazare na tolo na ye.
Maana yake ijapokuwa mbinguni ni juu, huko juu ya kuzimu, lakini ni kwa mbali kulingana na Biblia.
Ata bongo lola eza likolo, me moto ya mbongo amonaki Ibrahimu mosika.
Amemuona Ibrahimu kwa mbali, unapaona lakini ni mbali. Akamuona Lazaro yuko kifuani mwake.
Amonaki Lazare alali na tolo ya Ibrahimu.
Venikatre akalia akasema.
Alelaki, alobi
Maana yake kuzimu wanafanya nini? Wanalia.
na lifelo balelaka.
Ule tajiri akalia akasema, e Baba Ibrahimu,
Moto ya mbongo alobi, tata Abraham, limbisa nga.
nihurumie. Maana yake kuzimu watu wanaomba, wanahitaji kusamehewa, wanaomba msamaha.
Na lifelo bato basengaka bolimbisi.
Umtume Lazaro achovye incha ya kidole chake majini,
Tinda Lazare atia ata mosapi na ye na mai,
aburudishe ulimi wangu,
akotisa yango na lolemo na nga,
kwa sababu ninateswa katika moto huyu.
mpona nazonyokwama na kati ya moto oyo.
Maana yake kuzimu watu wanateswa na moto
Mpona lifelo bato bazonyokwama na moto,
na hakuna maji,
mai eza te.
kiasi wanahitaji mtu achovye tu inchi, sio kidole chote, inchi moja ya kidole aweke kwenye ulimi.
Esika oyo bazosenga moto atia mosapi moko mpona atia ya mai na lolemo na bango,
Mnapasikia kuzimu?
mpona atangisa na lolemo.
Banahitaji mtu wa kuburudisha ulimi umeshakauka kule kuzimu.
Mpona lolemo na bango esi ekauki.
25. Ibrahimu akasema, mwanangu,
Ibrahimu alobi, mwana na nga,
kumbuka ya kwamba wewe
kanisa yo
uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
ozwaki nyonso ya malamu na bozwi na yo.
na Lazaro
Lazare
vivyo alipata mabaya,
azwaki pasi,
na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa.
sikoyo aza awa mpona kopesa ye mwa molende, kimia wana.
Amen.
Amen.
Manake mbinguni wenye wako pale wanafanyiwa nini? Wanafarijiwa.
Baoyo baza na lola, Nzambe azopesa bango kimia.
Mbinguni unasikia jinsi pako watu wanafika kule wanafarijiwa. Na haijalishi mtu alikuwa masikini duniani, anaweza kafika mbinguni akafarijiwa mpaka tajiri akatamani ampe hata tumaji kidogo kwenye aweke kwenye ulimi tu. Amen.
Amen.
Picha inaanza kuonekana. Amen.
Amen.
26.
26.
Na zaidi ya hayo, katika kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa.
Abrahamu alobi, na kati na biso na bino baza libulu ya monene.
Manake kati ya mbinguni na kuzimu kuna shimo kubwa.
Kati ya lifelo na lola baza libulu ya monene.
Unaiona picha?
Bozomona foto sikoyo.
Hiyo kuzimu ni ya nini? Ili watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiwezi, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Baoyo bakouta epai na bino ubie baoyo bakouta epai na biso bakoma esika na bino te, bino mpe bokoma esika na biso te.
Manake hii shimo ni kubwa sana, mtu hawezi, hakuna kutembeaniana,
Mpona libulu wana eza molai, mwaye bakutana eza te.
hakuna hata kusikiliana huruma. Mtu namuona kule analia, umpelekee tule tumaji hapa.
Ata koyokela na mawa eza te, ata moto oyo azolela opesa ye mai moke, mai ekoma eza te.
Yaani Lazaro amemwambia, Ibrahim amemwambia, yaani toa hata mwakili.
Nde Abrahama ayebisi ye, bimisa makanisi wana.
Usiwaze kwamba tunaweza kuja huko kwenu, kuna shimo kubwa.
Kokanisa te tokoya epai na bino, baza libulu ya monene.
Amen. Mungu atusaidie. 27.
Amen.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Tajiri anabadilisha.
Asengi Ibrahimu, nasengi yo papa otinda mutu epai ya papa na nga.
Amen.
Amen.
Maana yake hapa wenye wamechora wamechora.
Baoyo bazosala dessin bazosala,
Deposer le stylo.
botia babike na se,
Weka stylo kumeza tusikilize picha.
botia nano bastylo na se,
Walituambia tukusikiliza tusichore.
Okay, msikilize na mchore, lakini nafikiri kwa hapa ilikuwa inapasha kumaliza. Yaani vya kuchora vimeisha hapa.
makambo ya kosala badessin esili.
Mwajuma iko na busheni.
Leo kaende
Amen, amen.
Amen.
seki.
Basi tuendelee kusikiliza Biblia. Vincent tajiri amebadilisha maombi kwa sababu wamemwambia hivyo vingine huko nasema haviwezekani.
Sikoyo toyoka Biblia elobi moto ya bozwi abongoli makanisi na ye.
Tajiri akasema basi nakuomba uende uambie wale wa ndugu yangu, umtume Lazaro maskini arudie kwetu, ambie watu basi ba ndugu yangu venye wanapaswa kufanya na kuogopa au kuheshimia.
Moto ya mbongo ayebisi Abrahamu, yebisa, tinda Lazaro, nasengi yo, tinda Lazaro akende na libota na nga koyebisa bango batosa Nzambe.
28. Anambia kwa kuwa ninao ndugu hawa watano,
Mpona naza na bandeko mitano,
ili awashuhudie wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
akende koyebisa bandeko na nga oyo nyonso nazonyokwama, bango baya lisusu esika oyo ya pasi te.
Maisha pasikia kuzimu ni sehemu ya mateso mpaka mtu
Nde yango wana lifelo eza esika ya pasi.
hatamani ndugu yake wowote awezi kuja hapo.
Aleli ndeko na ye nyonso baya esika wana lisusu te.
Na mtu yuko pale anahitaji arudie, lakini haiwezekani kurudia kuambia.
Mutu nyonso aza esika wana aza na posa azonga lisusu na mokili mpona atubela, me ekosalama te.
Anatamani angepata simu akawapigia, lakini hana simu kule, hazitumiki.
Alingaki atindela bango ata message na telefone, me batelefone esalaka kuna te.
Mungu atusaidie.
Amen.
Venef.
Na 29,
Ibrahimu akasema, wanao Musa kule na manabii, na wawasikilize wao.
Abraham alobi baza na baprofete, Musa azali, bayoka bango.
Kumwambia kule kuko Musa, manabii, baprofeti, babasikilize, bako banawaambia.
Paza Moïse, paza baprofete, bayoka bango, bazoteya bango mikolo nyonso.
Amen.
Amen.
Usihangaike,
Komitungisa te.
injili wanaipata kule,
Mateya bazwaka yango chaque jour.
wanahubiriwa.
Chaque jour bateyaka bango sango malamu.
Basasa nafikiri wanamwambia kule kuko YouTube,
Lelo bazoyebisa biso ata mateya na ba YouTube.
na Yesu ni Jibu TV iko pale, baisikilize.
Yesu mpe aza kaka wana na kati ya TV ozoyoka.
Ku YouTube kuko neno la Bwana, walisikilize kule.
Na YouTube liloba Nzambe ezali, yoka yango.
Facebook kokote injili ipo.
Na ba Facebook, banzela nyonso ya lelo okokuta liloba Nzambe eza.
Amen.
Amen.
Mstari wa 30
Toke na 30.
akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Alobi na ye papa Ibrahimu, soki motu oyo akufa azongi na mokili, akoyebisa bango bakotubela.
Unaona jinsi amehuzunika, yani anasikilia huruma wa ndugu yake.
Omoni ndenge aza na souci, ayokeli bandeko na ye mawa baya kokota na lifelo lisusu te. Oh Yesu.
Sio vile mtu anakupigia simu unasema hapana, hii 500 sitaituma.
Eza lokola ndenge moto akobenga na telefoni, salisa ngai, olobi ah, sengisa na ngai na kotinda te te.
Yaani kule kuzimu unaweza kufanya chochote ili urudie wa ndugu yako uambie.
Na lifelo okoki kosala nyonso mpona ozonga oyebisa bandeko na yo.
Anambembeleza Ibrahimu, wakiona mtu anatoka muwafu bataitika. Maana yake naye anajua wale wa Ibrahimu na wanabii na wapasteri wa evangelist hawasikilizwe.
Alobi na Ibrahim, soki bamoni moto oyo awuti epa bakufi azongi, bakondima, mpo ayebaki baprofete nyonso baza na mokili, bato bayokaka bango te.
Namwambia wakiona mwenye anatoka muwafu wanaweza kuitika. Maana yake na yeye anajua hawa watanifuata huku kama hayaende mtu kutoka kuzimu.
Ayebisi soki bamoni moto oyo akufi ake kotia bango, bakondima. Mpo na ye mpasi na ye ezalaki alingi te bandeko na ye baya kolanda ye lisusu na lifelo.
Baba Ibrahimu, jinsi mimi nawajua hapa wale watu
Ayebisi Ibrahim, ndenge nayebi famille na nga,
hawasikie wa Musa wamewahubiria, lakini hawasikie.
Moïse azoteya bango bayokaka te o.
Amen.
Amen.
Mstari wa 31, mzee akasema, akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii
31. Abraham alobi soki bayoki Moïse na batoma te,
hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
ata mutu azongi kouta na bakufi, bakoyoka ye te.
Unasikia?
Boyoki yango?
Wapo hata leo, wapo wenye wamesema tumeenda kuzimu, tumekutanisha hivi na hivi.
Ti lelo baza baoyo balobaki tokei na lifelo tokuti boye na boye.
Nani anaipatia thamani?
Nani oyo apesaka yango lokumu?
Na unasikiliza, watu wanasikiliza ni kama wako wanasikia kusutwa, sijui.
Bato bazoyoka lokola bazoyoka makambo oyo ya songisongi,
Hawajali.
baza ata na ntina na yango te.
Ndivyo baba Ibrahimu amemjibu.
Yango wana Abraham azongiselaki eyano.
Wenye kusikia watawasikiliza wale wenye huko kule.
Ibrahim alobi soki bato ya koyoka bakoyoka baoyo baza na mokili.
Kama sio hivyo hata toke mtu kutoka wafu.
Soki eza bongo te, ata moto auta na lifelo bakoyoka te.
Hawatasikia.
Bakoyoka te bato ya mokili.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tajiri alipofika kuzimu
Moto ya bozwi ere akɔtaki na lifelo,
akaanza kuomba msamaha
akomi kosenga bolimbisi
kwa kuwa alikuwa analisha maskini, chakula kimeanguka chini ya meza.
mpona bandaki koleisa mobola biloko oyo ekwei na se ya mesa na ye.
Unajua Kiswahili wakisema anakula siku zote kwa anasa, maana yake ule mstari wa 19, maana yake ni pale vingine wanamwaga tu.
Soki na Swahili balobi mutu oyo alie biloko nyonso na anasa, elakisi mutu oyo aliaka mpe atondi biloko mosusu ake kobwaka, chaque jour abwaka kaka.
Mtu mwenye jeuri na uchoyo
Mutu oyo amilataka mpe mutu ya kopimela bato,
anapeleka chakula kwenye jalala na watu wako wanamuomba chakula.
azobwaka bilei na fulu mpe bato oyo akoluka bilei wana bazali
Watu wako nje, lakini yeye anaamua kuipeleka kwenye jalala kutupa kule.
baoyo baza na yango posa bazali, me ye ake kobwaka yango na fulu.
Lakini tusome Mithali 19 tusikie jinsi panasema.
Totanga na 19,
Mithali, Proverbs,
Proverbe 19,
Mithali
Proverbe 19,
mstari wa 10, sura 19
19,
mstari wa 17. 19:17.
19, 17.
Mithali 19:17. Biblia inasema amuhurumiaye,
Na kenda.
chapitre 19 verset 17. Amuhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Amen.
Amen.
Ukimhurumia maskini,
Kokabela mutu akelela,
haupatie maskini, unapatia Mungu, tena ni deni kwa Mungu.
ozopesa mutu oyo ya mobola te, ozopesa nde ozotia niongo epai ya Nzambe.
Mungu anachukua ule wema unatendea mtu, anauchukua kama unamkopesha, na Biblia inasema atakulipa.
Malamu oyo osalelaka moto eza lokola ozopesa Nzambe niongo, Nzambe akofuta yo.
Tuwahi twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20, 20. Sura 20 verset 12. Ufunuo, Revelation
Koyebisa basekele
verset 12.
12, 20, 20, 12,
Biblia inasema ndiyo.
20, 12,
Chapitre 20 verset 12.
chapitre 20 verset 12.
Biblia inasema ni ufunuo maana yake. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa. Vimekuwa vitabu vingapi? Viwili. Kitabu kikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa, maana yake ni viwili, ambacho hicho cha pili ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Amen.
Amen.
Ufunuo umefunuliwa kwamba kutakuwa vitabu viwili vitafunguliwa hiyo siku,
Koyebisa basekele eza na babuku mibale oyo bakofungola jour wana suka,
na kule kuna majina
mpe baza na bakombo
kulingana na matendo ya mtu.
kotala na bizaleli ya motu.
Kipindi nimehubiri hapa, nilikuwa nahubiri kile kimepita, nimehubiri mwenendo wa Mkristo, matendo ya Mkristo.
Mikolo elekaki natiaki mpona kokende ya motu, bizaleli ya motu.
Hayo matendo ndo mtu atahubiriwa.
Bizaleli ya mutu nde yango wana Nzambe akotala.
atahukumiwa kulingana na jinsi alikuwa.
Ndenge mutu azalaki nde ndenge Nzambe akotala.
Biblia inasema wote wakawa wamesimama pale,
Bible elobi bato nyonso batelemaki,
wakaanza kuhukumiwa kulingana na matendo ya kila mtu.
bakomi kojuger bango kolanda bizaleli ya moko na moko.
Biblia 13 panasema bahari bahari ikawatoa wafu,
Bible elobi mai ezongisaki bakufi nyonso.
ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake,
Bakufi oyo bakufaki na mai bango nyonso basekwaki, babimi.
na mauti ya kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake,
Mabele mpe elamusi bato oyo bazalaki na kati na yango.
wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Bango nyonso bazwi jugement na mutu na mutu na bizaleli na ye.
Kulingana na matendo ya mtu ndivyo tajiri amepata kwenye akaingia kuzimu, Lazaro yeye akaingia kwenye kifua cha Ibrahimu.
Kolanda na bizaleli ya Lazare nde etindaki ye akota na tolo ya Ibrahimu, mais moto oyo ya bozwi mpo na bizaleli na ye etindaki ye na lifelo.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie
Nzambe asalisa biso.
na Mungu atuwezeshe kuchagua vizuri. Nafikiri kila mtu ameshaona kwenye ataenda.
Mpe Nzambe asalisa biso mpona kopona malamu. Mutu na mutu asi amoni esika nini akokende.
Katika picha mbili za kuzimu na mbinguni, kila mtu ameshajifikiria kwenye anataka kwenda.
Na kati ya bafoto mibale, mutu na mutu asi akanisi place nini alingi akende.
Amen.
Amen.
Tusome Isaya sura ya 3
Toke na Esaïe 3
mstari wa 10.
10.
Isaya sura ya 3
Esaïe 3 10.
mstari wa 10. Isaya sura ya 3 mstari wa 10.
Esaïe 10. Esaïe 3 10.
Isaya 3:10. Biblia inasema, waambieni wenye haki
Bible elobi yebisa baoyo baza na bosolo
ya kuwa watakuwa heri,
bakozala
kwa maana watakula matunda ya matendo yao.
bakozwa lifuti ya misala na bango.
Amen.
Amen.
Biblia inasema waambie, tuwaambie wenye haki watakuwa sawa, watakuwa heri, wataenjoy,
Bato oyo ya bosembo bakozala na kimia, bakosepela mingi.
lakini venye watakula ni matunda ya matendo yao.
Bakozwa lifuti ya misala na bango.
Matendo ya mtu
Misala ya moto
yatakuja kugeuka matunda yenye atakula.
nde okobuka bambuma oyo moko kolia.
Maana yake ukitenda wema unajiwekea.
Soki okosala malamu, omibombeli.
Amen.
Amen.
Matendo yako kuna sehemu na kukalisha,
Misala na yo etiaka yo esika moko mpona ovanda.
panaweza kapakawa kifuani kwa Ibrahimu au kukawa sehemu ambapo hakuna maji, ni moto tu.
Okoki kozala na tolo ya Ibrahimu ou bien okoki kozala na lifelo.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Wenye haki
Bato ya bosembo
mtakula vizuri, mtaishi vizuri.
bakolia malamu, bakovanda malamu.
Tusome kitabu cha Mathayo tumalizie.
Tokotanga na Matthieu
Mathayo sura ya 25.
25.
Mathayo 25:25, tuanzie 35.
Matthieu 25, tokobanda na 35.
Mathayo 25:35.
Matthieu 25, tokobanda na 35.
Ndo hapo tutamalizia. Mwenye kisu makali ameshajikatia munifu.
Nde place tokosilisa. Oyo aza na mbeli ya makasi Asi akati
Amen. Amen.
mosuni na ye.
Amen.
Amen.
Tusome tumalizie Mathayo 25:35. Panasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha. 36. Nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitizama, nalikuwa kifungoni mkanijia.
Amen.
37. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakasema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
Amen.
38. Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? 39. Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? 40. Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi mwenyewe. Amen.
Amen.
Manake yale mumetenda, Biblia imesema mumemkopesha Mungu, na Mungu atasema yale mumetenda ni yeye mumeyatendea.
Oyo bosalelaki, oyo bosalaki nde.
Karanteye. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nilikuwa na njaa, msinipe chakula; nilikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. 44. Ndipo hao pia watajitetea, watajibu wakasema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Karamsisi na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amen. Haleluya.
Amen. Bao baza na babible bakotanga na 31 ti 36.
Na Biblia kuna sehemu inasema hapo ndo kutakuwa siku ya kusaga meno, huzuni, kulia.
Jour wana ekozala basusi kolela. 46 eza Matthieu 25 31 ti 46.
Lakini nafikiri kila mtu ameshachagua wapi ataenda
Mutu na mutu asi aponi esika nini oyo akokende,
na nini anapaswa kufanya ili aende kwenye anatafuta.
nini oyo akoki kosala mpona akende esika oyo azoluka.
Najua mmeshasikia na kwenye wanapana visa ya kwenda mbinguni au jehanamu hapa hapa.
Nayebi bosi boyebi esika nini oyo bazwaka visa kokende na lola.
Kila mtu aanze kutafuta visa ya kumfikisha kwenye ataelekea.
Mutu na mutu aluka visa oyo ekomema ye esika oyo alingi.
Namshukuru Mungu kwa sababu ameyaleta haya kabla ya hiyo siku,
Nakumisi Nzambe mpona amemeli biso sango oyo sa mokolo wana ekomi.
na tumepewa neema ya kuyasikiliza jioni ya leo.
Mpe tozwi ngolu ya koyoka mateya oyo na mokolo ya lelo ya pokwa.
Unajua, mwalimu anayekwambia wiki kesho tutafanya mtihani si mbaya.
Soki maître ayebisi yo semaine oyo ekoya tokosala examen, eza mabe te.
Tulikuwa tunamchukia mwalimu mwenye anatusurprise, anasema chukua karatasi muandike mtihani.
Tobandaki koyina bamaître oyo babandaki koyebisa biso kaka mbala moko: zwa papier oyo, banda kosala examen.
Lakini mwalimu anakuonyesha na kwenye daftari, nitawauliza kuhusu hizi karatasi mbili ndio kuko examen.
Mais soki molakisi ayebisi yo: tala ba kote oyo, tanga buku oyo na kote oyo na kote oyo, bokosala examen, eza malamu.
Anaambia msome hapa ndio nitawauliza hapa hapa.
Botanga esika oyo nde ba esika oyo tokotuna bino.
Lakini mwalimu huyo kweli ana ubaya.
Maître wana aza moto ya mabe,
Mwalimu mzuri sana.
moto malamu vraiment.
Mungu naye ametuambia atakayesaidia wale wadogo,
Nzambe mpe ayebisi biso oyo akosalisa oyo ya mike,
hapo hapo ndo kuko hukumu.
kaka place wana nde akozwa lifuti na ye.
Mwenye amewasaidia nitamlipa wema,
Oyo akosalisa bango na kofuta ye bolamu.
mwenye kuwasaidia shetani atamlipa wema wake, na moto tumemwandalia watauchangia,
Oyo akosalisa bango te, Satan akofuta lifuti na ye moko.
nami tutachangia wenye haki,
Ngai mpe nakozala na esengo na baoyo baza na bosembo.
yale mema iko mbinguni.
Oyo malamu eza na lola.
Amen.
Amen.
Kwa kawaida mtihani sio mgumu,
Ya solo, baexamen ezalaka makasi te.
ni kazi kwako kuchagua na kujua la kufanya,
Ezalaka mpona yo kopona yo moko koyeba kosala examen nini.
lakini mtihani hautaahirishwa,
Mais examen okoki kobebisa yango te.
utakuwa tu.
Oyo ekozala kaka.
Vitabu viwili vitafunguliwa
Babuku mibale ekofungwama.
na kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake.
Mutu na mutu akofuta kolanda na bizaleli na ye.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Tumuombe kiongozi tuombee.
Tosenga papa na biso motambwisi
Kwa ushauri wangu,
mpona baconseil na ye.
ningependa jinsi tuko pamoja hapa, siku moja tukakutania mbinguni,
Nalingaki ndenge toza esika moko, jour moko tokutana na lola.
kusiwe mtu atahuzunika kwa kumuona mwenzake kula akasema fulani hakukuya.
Ata moko na biso te azala moto ya kolela ere ya komona moninga na ye aye na lola te.
Mimi natamani kwenda mbinguni.
Ngai nasengi kokota na lola.
Nafikiri kuna mwingine naye anatamani kwenda mbinguni.
Nakanisi mosusu alingi kokota mpe na lola.
Na kwa ushauri wangu na washauri tutamani sisi tukafike mbinguni.
Na nga nasengi na bino, biso nyonso tozala na posa ya kokota na lola.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Kiongozi, tusaidie kwa maombi.
Papa, salela biso mabondeli.
Uombee kundi iende mbinguni kwa jina la Yesu. Hakuna mwenye tunataka asifike mbinguni.
Sambela mpona groupe oyo, Nzambe asunga biso, asimba biso loboko mpona mutu na mutu akota na lola.
Amen.
Ndiyo, tunamshukuru Mungu.
Tokumisi Nzambe.
Najua mbinguni
Boyebi na lola
eti hakufiki chochote kilicho kinyonge,
bakotaka ya mabe te.
bali ni wale ambao wamefanya mapenzi ya Mungu.
Eza baoyo basali bolamu na Nzambe.
Ikiwa tuna safari ya kwenda mbinguni,
Soki tosala mobembo kokota na lola,
ni kujitayarisha kila siku.
il faut komiprépare chaque jour.
Kila anatusaidia kama wanafunzi.
Lokola maîtresse oyo asalisaka ba élève,
Eti alikuwa anakuambia hapa, naona kwa hii chapter ndo utasoma.
abandaki koyebisa yo na place oyo nde okotanga.
Huyo alikuwa ni mwalimu mzuri.
Wana nde azalaki maître ya malamu.
Lakini tulikuwa na wengine
Mais bazalaki bamosusu
Ambao hawakuwa wanakutayarisha hata siku moja.
Babandaki koyebisa baélève babongisa oyo bakosala baexamen te.
Unafika tu asubuhi,
Okomi kaka na classe na ntongo,
haukuwa unajua kitu chochote.
oyebaki ata eloko moko te.
Anawaambia kila mtu achukue kalamu na karatasi,
Ayebisi moko na moko azwa bic mpe papier,
na makaratasi yake kama leta vitabu aweke pembeni.
mpe mutu nyonso atia balivre na ye pembeni.
Sasa hivi tunafanya interrogation
Sikoyo tokosala baexamen
na basi ni hivyo.
kaka eza bongo.
Anakushtukia hivyo.
Oshituki kaka mbala moko kaka.
Na alipokuwa anashtukia watu hivyo,
Ela bandeki kosala bato bongo,
wengi walikuwa wanajikuta wanakosa.
mingi babandeki kozwa kaka ba 0 0.
Kwa sababu ya nini?
Mpona nini?
Walikuwa wanasubiri kwamba mwalimu atawaambiaga siku atafanya interrogation.
Mpona babandeki kozela jour nini oyo bakosala baexamen.
Sasa ni ole kwako kama hukujifunza.
Eza mpasi mpona yo soki otangaka na ndako te.
Na mbinguni na Mungu naye ni hivyo.
Nzambe mpe aza kaka bongo.
Neno la Mungu linatuambia kwamba eti atakuja kama mwizi.
Liloba ya Nzambe eyebisi biso Yesu akoya lokola moyibi.
Siku yoyote hauitegemei,
Jour wana yo ozoyeba te
basi atashuka.
nde akoya.
Wale ambao wako tayari, na ni hao watakaowachukua.
Bao baza prêt nde bao bakokota lola.
Wale ambao hawakuwa tayari,
Bao bazalaki komibongisa te
basi watasubiri mtihani mwingine.
nde bakozela sikoyo examen mosusu.
Sasa huo mtihani wa pili,
Oyo examen ya mibale mpona obika na yango ekozala mikakatano makasi.
kusema uokolewe humo, itakuwa ni vita kali sana, na haingelikuwa vizuri utegemee na usubiri matokeo tena,
Eza malamu te mwana na Nzambe kozela baexamen ya mibale wana,
sababu itakuwa ni vita vikali sana.
mpona ekozala mikakatano, bitumba ya makasi.
Yule aliye na nguvu na moyo
Oyo aza na motema mpe na makasi,
ambaye Mungu alimtia moyo ndio ataweza.
oyo Nzambe atiaki ye makasi nde akokoka.
Kumbe uwe kama mwanafunzi mzuri
Sikoyo ezala lokola élève ya malamu oyo azoyekola chaque jour.
ambaye anajifunza kila siku. Mimi hiyo imenisaidia shuleni sana.
Ngai esalisaki ngai mingi.
Wakati walimu walikuwa wanatushtukiza hivyo,
Elo babandaki kositula biso bongo,
ikanibidi sasa kuanza kusoma kila siku.
ebandaki nga kotanga chaque jour na ndako.
Natoka shule napita naanzia pale pale kujifunza yale yale tumefanya.
Soki nauti ekole, kaka biloko tosalaki nakomi koyekola.
Na ikasaidia wanafunzi wengi sana.
Mpe esalisaki baélève ebele.
Na sisi tusubiri kwamba kesho ndio nitatengeneza.
Biso mpe kozela lobi nde tokobongisa te.
Maisha yako yaweke tayari kila siku,
Bomoi na yo tia yango prêt chaque jour.
na Mungu atakusaidia na utaweza mtihani.
Nzambe mpe akosalisa bino mpe okokoka yango.
Mungu akubariki sana.
Nzambe apambola yo mingi.
Basi tusimame tuombe Mungu pamoja.
Totelema mpona tosambela.
Tusimame tuombe Mungu pamoja.
Totelema mpona tosambela elongo.
Mimi sijui ni wapi ambapo umekosea,
Ngai nayebi te esika nini osalelaki mabunga.
lakini wewe mwenyewe unajua ni wapi umekosea
Yo moko oyebi esika nini osalaki libunga.
na unajua cha kufanya.
Yo nde oyebi eloko nini okosala.
Kama hujui cha kufanya, kwa sababu kuna dhambi zingine tunazifanya bila kujua.
Soki oyebi eloko ya kosala te, mpona masumu mosusu tosalaka yango sa koyeba.
Eti neno la Mungu linatuambia hizo tumwachie Mungu,
Liloba Nzambe eyebisi biso wana totikela yango Nkolo.
lakini zile ambazo tunazijua
Mais oyo biso toyebi eza masumu, toyebisa Nkolo limbisa biso.
tumwambie Mungu nisamehe, na naamini kwamba Mungu atakusamehe.
Nayebi Nzambe akolimbisa biso.
Basi kila mtu aweke mkono wake kwenye kichwa chake wala kwenye kifua chake,
Mutu na mutu atia loboko na ye na tolo na ye mpe na mutu na ye,
na aanze kujifikiri ni wapi ameangukia,
abanda kokanisa place nini akweyelaki mpe alakisa Nkolo.
na amwonyeshe Mungu. Kisha na mimi nitaomba kidogo hapa.
Nga mpe nakosambela.
Basi tuombe Mungu.
Tobondela, tokanga miso na biso tosambela.
Tufunge macho tuombe Mungu. Yesu Kristo
Papa,
Mtakatifu, Bwana majeshi, tuko mahali hapa siku ya leo
ezali papa posa oyo oyebi biso.
tarehe 10 mwezi wa 9, tunakuja na makosa yetu ambayo tumeweza kukukosa wewe.
Moto mosusu ayebi biso lokola yo aza te. Yaka osalisa biso, yaka osokola biso na makila na yo Nkolo.
Unajua kila kiumbe ambacho kiko mahali hapa, unajua ni wapi ambapo wameweza kuanguka.
Oyebi kobotama na ngai ti lelo papa, nini nasaleli ya mabe, nini nasali baninga na ngai ya mabe, ezala lingomba, ezala basali na yo papa.
Ulisema ya kwamba eti Mungu ulisema ya kwamba haitendi dhambi,
Ngai naza moto ya
Dhambi za tamaa, samehe dhambi za kufikiria mtu mwingine mabaya, samehe dhambi za fitina, samehe dhambi za mauaji, samehe dhambi za kukamata. Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni mtakatifu. Na imani ya kwamba umetutakasa na tumetufanya kuwa viumbe vipya, mtakatifu Bwana majeshi. Na imani ya kwamba utatenda hivyo na utasamehe sawa sawa na mapenzi yako, kwa sababu ulisema ya kwamba eti hata dhambi zetu zingelikuwa nyekundu kama damu, eti wewe utazisafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Asante kwa sababu uko tayari kutakasa na tuwahi kuwa wana wako mara tena. Acha kila baba ambaye yuko mahali hapa aanze upya maisha yake, apige hatua na kwenda mbele. Acha kila baba ambaye yuko mahali hapa, mtoto ambaye yuko mahali hapa afanye hatua na kuweza kukuongelea wokovu. Asante kwa sababu tunajua ya kwamba wewe uko karibu kusamehe, na kila mmoja umemsamehe sawasawa na mapenzi yako. Kupitia jina lako Yesu Kristo ninaomba kushukuru, mfalme wa amani. Tunatamani siku moja tukutane hapo mbinguni na tushangilie pamoja, tukifurahi kwa umoja. Kupitia jina lako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, Mtakatifu Bwana wa majeshi. Amen. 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 Mungu awabariki na jisikie kuwa huru kabisa. Asante sana.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.
Injili inahubiriwa, unaikataa, unakunja midomo, wahubiri unawadharau. Yale wanayosema watumishi wa Mungu unayapuuza na kuona hayana maana. Siku zinakuja mbaya sana mbele yako. Maandiko yanasema neno litatoweka. Siku zinakuja mbaya mbele yako. Hao wahubiri hautawaona tena. Wachungaji unaowaona kila siku, siku zinakuja hautawaona tena. Wakati huo Yesu atakuwa kanyakua kanisa lake, utawatafuta kote, hautawaona tena. Mikutano ya Injili unayoiona kila kona, utaitafuta kote, hautaiona tena. Siku zinakuja mbaya, bora uokoke mapema. Ukichelewa neema itatoweka. Utalitafuta neno hautaliona. Utatamani kuokoka, haitawezekana. Utalitafuta neno hautaliona. Utatamani kuokoka, haitawezekana. Siku zinakuja, utalitafuta neno hautaliona. Utatamani kuokoka, haitawezekana. Siku zinakuja mbele yako. Utalitafuta neno hautaliona. Utatamani sana, utatamani kuokoka, haitawezekana. Utakwenda makanisani, utalitafuta neno hautaliona. Utatamani sana, utatamani kuokoka, haitawezekana. Utakwenda milimani, utalitafuta neno hautaliona. Huku machozi yakikutoka, utatamani kuokoka, haitawezekana. Oh.
Maadamu neema ipo. Ukichelewa ndugu yangu, nakwambia utakuja kujuta. Utafananishwa na kizazi cha Nuhu. Nuhu aliposema tuchonge safina, watu walicheka. Baadaye walimkumbuka Nuhu. Hasira ya Bwana iliposhuka, walimtafuta Nuhu, hawakumwona tena. Ndivyo itakavyokuwa kwako wewe unayekaidi neno leo. Utalitafuta neno hautaliona. Utatamani kuokoka, haitawezekana. Nakwambia, utalitafuta neno hautaliona. Utatamani kuokoka, haitawezekana. Siku zinakuja mbaya, utalitafuta neno hautaliona. Utatamani
Utatamani kuokoka, haitawezekana.
Siku zinakuja mbele,
Utalitafuta neno hautaliona.
Utatamani sana,
Utatamani kuokoka, haitawezekana.
Utakwenda makanisani
Utalitafuta neno hautaliona.
Utatamani,
Utatamani kuokoka, haitawezekana.
Misikitini na makanisani,
Utalitafuta neno hautaliona.
Utatamani,
Utatamani kuokoka, haitawezekana.
Utakwenda milimani na mabondeni,
Utalitafuta neno hautaliona.
Utatamani sana,
Utatamani kuokoka, haitawezekana.
Machozi yatakutoka sana,
Utalitafuta neno hautaliona.
Utatamani,
Utatamani kuokoka, haitawezekana.
Siku zinakuja mbele,
Utalitafuta neno hautaliona.
Utatamani,
Utatamani kuokoka, haitawezekana.
Siku zinakuja mbele,
Utalitafuta neno hautaliona.
Utatamani,
Utatamani kuokoka,